Weka mkono wako mmoja kifuani na ukiri maneno haya. Sema, Mungu Baba, nifanye kuwa baraka. Nifanye kuwa baraka. Nifanye kuwa baraka. Baraka kwa jamii yangu, baraka kwa ukoo wangu, baraka kwa familia yangu, baraka kwa taifa langu, baraka kwa kanisa la Mungu, baraka kwa ufalme wa Mungu. E Mungu, kila ambaye atakaye nibariki atabarikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila ambaye atanilaani atalaanika kwa jina la Yesu. E Bwana, ukanitenge na roho zote za kutokuwa baraka kwa jina la Yesu. Natamka mimi ni baraka, mimi ni baraka, mimi ni baraka, nitakuwa baraka, nitaendelea kuwa baraka. Ninakiri mimi sio laana kwa jina la Yesu. Sio laana kwa jamii yangu, sio laana kwa ukoo wangu, sio laana kwa familia yangu, sio laana kwa taifa langu, sio laana kwa kanisa la Mungu, sio laana kwa ufalme wa Mungu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza mimi ni mbarikiwa na baraka za kiungu zitanifuata siku zote za maisha yangu, kama ilivyoandikwa katika neno lako. E Bwana, ninaomba unibarikie na kunilinda. E Bwana, naomba uniangazie nuru ya uso wako na kunifadhili. Bwana, naomba uniinulie uso wako na kunipa amani. Imekuwa, imetendeka na imekuwa halisi kwangu. Amen. Pigie Yesu makofi. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba usimame mahali ulipo, salimia wawili watatu, mwambie na kukaribisha katika nyumba ya Bwana. Salimia wawili watatu na mwambie na kukaribisha nyumbani mwa Bwana. Namna hiyo inapendeza, namna hiyo inapendeza, namna hiyo inapendeza, namna hiyo inatia moyo. Namna hiyo inapendeza, namna hiyo inatia moyo. Amen. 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 Namna hiyo inapendeza, namna hiyo inatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekuja ibadani? Wangapi wamekuja kujihudhurisha ibadani? Mwambie jirani yako ushindwe kwa jina la Yesu na uregee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, libariki somo lako na ubariki neno lako. Tunapoingia katika kipengele hichi, naomba Bwana ukabariki neno lako na ukafungue masikio yetu ya ndani na ya nje, tupate kusikia sawasawa na jinsi ulivyotukusudia siku ya leo kusikia kutoka kwako. Weka utulivu wa rohoni na utulivu wa mwilini, ili Mungu yale tunaojifunza tuweze kuyafanyia kazi. Kushukuru kwa sababu utatuelimisha na kutuhekimisha, maana ulisema kila ambaye anapenda maarifa huyo atakuwa bora, na yule asiyependa maarifa hatakuwa bora. Asante kwa sababu unaendelea kutupatia maarifa katika neno lako, na asante kwa sababu tunapoendelea kujifunza tunafanyika pia kuendelea kuwa wanafunzi wako, na utatusaidia ili tuendelee kuwa wanafunzi wa wengine. Tukushukuru kwa sababu neno hili litakuwa ni mbegu itakayoleta matunda katika ufalme wako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Mwanafunzi mzuri huandika. Amen. Na nilisema Kuna watu wamepewa akili nyingi ya ku note vitu kwenye kichwa chao. Hawana uwezo wa kuandika, lakini akili zao ni dictionary. Akili zao zina uwezo wa kuhifadhi vitu ambavyo wanaweza wakavikumbuka miaka na miaka. Roho zao zinaweza kukumbuka vitu miaka na miaka. Hao watu wamebarikiwa, ni watu ambao wana akili kubwa sana duniani. Lakini kwa wale watu ambao wanaandika kama Mungu alivyomwambia Habakuk, andika. Maanake ni watu ambao wanaweza kwenda kwenye diary wakatafuta somo mahali kokote, wakagundua hakuna somo liliwahi kufundishwa na kuna kitu kimenitokea, ngoja nirudi kwenye lile somo ili niweze kupata faida kupitia hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo faida ya kuandika. Lakini sio hivyo tu, Mungu aliwaambia wana wa Israeli waandike katika vibao vya mioyo yao. Kwa hiyo kujifunza ni kutendea kazi tunayojifunza. Unaweza ukawa mwanafunzi mzuri, lakini kama utendei kazi yale unaofundishwa, unakuwa mtu wa kubaki yule yule pale pale bila kusonga mbele. Mafundisho yanaendelea kuwa mengi kwako, lakini kama hauna badiliko, maana yake hauoni thamani ya kile unachofundishwa. Kwa hiyo tunafundishana, tunaelimishana, tunakumbushana ili tupate badiliko katika yale ambayo tunakumbushana, tunaelimishana na tunajulishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila wakati na kila siku Mungu ana kitu kipya. Biblia ni msitu mkubwa ambao kila siku watumishi wakiingia huko wanatoka na vyakula vizuri. Biblia haijawahi kuexpire na haijawahi kukosa neno la kukuambia kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe tayari kupokea ambacho Mungu amekukusudia siku ya leo tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2023. Tunaendelea na somo letu, muhuri wa Roho. Amen. Muhuri wa Roho. Muulize jirani yako, unajua muhuri wako? Alafu mwambie baki kwa siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tulijifunza sifa na dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani. Wiki iliyopita tulijifunza sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani, haswa katika kipengele kinachoitwa cha uchawi. Hicho ndicho ambacho tulijifunza wiki iliyopita. Leo tutaendelea kuangalia sifa zingine. Lakini katika kile kipengele cha sifa ya mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani, katika kipengele cha uchawi, tuliangalia maeneo makuu matatu. Tuliangalia eneo la kwanza, ukatili. Wangapi wanakumbuka? Good. Wangapi hawakumbuki? Wangapi hawakuwepo kabisa? Okay. Tuliangalia eneo la kwanza, ukatili. Pili, tuliangalia eneo la tatu. Eneo la kwanza tuliangalia ukatili. Eneo la pili tuliangalia kutokujali watu wa nyumbani mwao. Umeangalia kwenye noti zako? Ndivyo ilivyo, eh? Eneo la tatu nilisema hawapendi maendeleo. Tuko sawa? Vizuri sana.
Haya ni maeneo makuu matatu ambayo tuliangalia wiki iliyopita au Jumapili iliyopita. Sasa leo tutaendelea na kipengele cha 4, kwa sababu hicho kipengele cha tatu, hicho kipengele cha uchawi tulikimaliza Jumapili. Na Jumapili hiyo hiyo niliingia katika kipengele kingine cha ngapi? Cha 4. Sasa katika hicho kipengele cha tatu ambacho tulitoka Jumapili, kama utakuwa na swali lolote ambalo unahisi unaweza kuuliza, liulize kwenye grupu, utaliuliza, alafu tutalichukua, tutalidiscuss wakati ambapo tutakapoanza Bible study zetu. Kwa sababu ndani ya somo hili tutatoa maswali tutakayokuwa tunajiuliza au tunaulizana kwenye Bible study. Kwa hiyo kama una kitu chochote, kama dukuduku, kama kutokuelewa, kama kutokufahamu, basi siku hiyo ya Bible study tutaulizana, lakini hakikisha kwamba umeandika, na kama umeandika tuma kwenye group, kama uko kwenye group, kama uko kwenye group basi tutumie au andika, utampatia shemasi au mzee wa kanisa au mchungaji, na yeye atawasilisha, alafu tutalichambua na kulifanyia kazi. Amen. Kwa hiyo kwenye hicho kipengele cha muhuri wa roho ya eneo la uchawi, kama una swali, narudia, utaliandika, na hata wale wanaotufuatilia, kama una swali utatuandikia ili tuweze kulifanyia kazi na tutaweza kulijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuingie katika kipengele chetu cha 4 ambacho ni sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho za mizimu, ambapo Jumapili niligusia kidogo. Hapa ndipo tunapoanzia leo. Sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho za mizimu. Sasa kabla hatujaingia kwenye hizi sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho za mizimu, tuangalie mizimu ni nini, ili tunapokuwa tunaizungumza tu tunajua kile tunachomaanisha. Sema pamoja na mimi, amina. Tuangalie mizimu ni nini. Mizimu kwa jibu jepesi na rahisi sana ni mapepo. Mizimu ni mapepo au mizimu ni roho za mapepo. Na hizi roho ni roho ambazo huwa zinajigeuza sura za watu waliokufa kwenye familia zetu au kwenye koo zetu. Mizimu ni roho za mapepo kwa 100%. Wanaojigeuza sura za watu waliokufa kupitia familia zetu au ukoo. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari ule wa 14, Biblia inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo mizimu ni roho za mapepo wanaojibadilisha kama wanadamu katika ulimwengu wa roho. Na nguvu hii inatoka kwa kiongozi wao ambao tumemsoma hapa, nani? Shetani mwenyewe. Mapepo ni roho na wanaweza kujibadilisha kitu chochote wanachokitaka kwa wakati wowote, kwa sababu ni roho. Wanaweza jibadilisha kuwa wanyama, wanaweza jibadilisha kuwa wadudu, wanaweza jibadilisha kuwa chochote katika mazingira yoyote, na wanaweza jibadilisha kuwa watu katika mazingira yoyote, kwa sababu wanaitwa nini? Ni roho. Na nguvu hiyo wanaitoa kwa yule ambaye aliye na uwezo wa kujibadilisha, ambaye Biblia inamtaja hapa katika Wakorinto kwamba ni shetani mwenyewe. Lakini pili, mizimu ni watu waliokufa ambao zamani kabla ya Kristo kufa walikuwa na uwezo wa kutokea watu mahali tofauti tofauti. Lakini baada ya Yesu Kristo kufa, hichi kipengele kilishughulikiwa. Mizimu ni watu waliokufa. Mara baada ya mtu kufa, nafsi huwa haifi, roho huwa haifi, ila moyo wa mwanadamu unaweza kufa pamoja na mwanadamu. Lakini ile nafsi ya mwanadamu na ile roho ya mwanadamu havifi. Na hivi ndivyo vitakavyobadilishwa siku ile ya mwisho, vitatolewa mahali vilipokuwa na kuingizwa tena ndani ya mtu aliyekuwa amekufa na kufufuliwa na kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Wale tuliokuwa kwenye somo hili wanakumbuka tulilizungumzia hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mizimu ni watu waliokufa ambao zamani kabla ya Kristo walikuwa na uwezo wa kutokea watu huku duniani. Samueli wa kwanza sura ile ya 28 mstari ule wa 11. Samueli wa kwanza sura ile ya 28 mstari ule wa 11 inasema, ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie nani? Samuel. It's true. Samueli alitokea, hakutokea? Alitokea. Kwa nini Samueli alitokea? Sasa Samueli alipotokea, tunaweza kusema kwamba Samueli alitokea kama Samueli wa kawaida aliyekuwa hai, au alitokea Samueli kama Samueli nafsi na roho ya Samueli kama mzimu? Mzimu. Kwa hiyo zamani watu waliokufa walikuwa na uwezo wa kuwatokea watu kama vile Samueli alivyojitokeza kwa yule mwanamke ili kuja kuzungumza na nani? Na Sauli. Tatu, mizimu ni roho zenye nafsi hai ambazo sasa zimemilikiwa na Yesu mwenyewe. Haziwezi kutoka zilipo. Na kuja kwa mtu bila ridhaa ya mwenye aliyezimiliki. Warumi sura ile ya 14 mstari wa 9 inasema, Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai. Manake baada ya Yesu Kristo kufa, alishuka kuzimu na alikwenda kuunyang'anya ule ufunguo ambao shetani alikuwa anautumia, na alipata kuwa na uwezo wa kuwamiliki walio hai na walio kufa. Kwa hiyo kule kuzimu hakuna mtu yoyote aliye na uwezo wa kutokea kuja huku duniani. Ilikuwa hiyo kabla ya Yesu kufa. Lakini baada ya Yesu kufa, hiyo biashara aliimaliza. Sema aliimaliza. Sema aliimaliza. Rudia tena. Rudia tena. Akanyang'anya ule ufunguo. Akawa ni mtawala wa walio hai kama sisi na mtawala wa waliokufa kama wale waliokwisha kutangulia. Ambao sasa baada ya Yesu Kristo kufa, kama kuna mtu yoyote aliyekufa dhambini kuanzia Yesu alipofufuka, huyo mtu moja kwa moja anaelekea wapi? Jehanamu. Na kule anakoelekea jehanamu hana uwezo wa kujirudisha tena duniani. Anakaa huko huko akisubiri huko huko. Na wale walio katika Kristo watakapokuwa wamekufa wanaelekea paradiso, mahali ambako Kristo amewaweka, nao wakisubiri, nao hawawezi kutoka huko kuja huku duniani bila ridhaa ya yule ambaye amewaweka huko. Sema amen. Kwa hiyo mizimu ni roho zenye nafsi hai ambazo zimemilikiwa na Yesu. Haziwezi kutoka huko kuja huku duniani. Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18 inasema. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 18 inasema, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo mizimu tunayoisikia leo, mizimu tunayoifundisha leo, mizimu tunayoona inaleta athari leo, mizimu hizi ni roho za mapepo, ni roho za mapepo, ambapo mapepo haya huwa yanaweza kujibadilisha kwa wale watu ambao walikuwa au wanaabudu miungu lakini wamekufa, au ni wachawi lakini wamekufa, au ni wanajimu lakini wamekufa, au walikuwa wakizingatia kufanya mila na desturi katika makubaliano na shetani. Na ndio maana 90% watu ambao huwa wanasema tumetokewa na mizimu, tumetokewa, ni watu walio katika desturi zilizohusishwa na shetani. Uchawi, uganga, ushirikina, unajimu na miungu. Ndipo takaposikia tunaenda kutambika na babu anatokea, anaanza kuzungumza na watoto, anaanza kuzungumza na wajukuu, na watoto wanasema babu leo amekuja kuzungumza na sisi. Hapana, zile ni roho za yule ajibadilishaye kuwa yamkini kama malaika wa nuru, lakini siye.
Sasa anapokuja, na ndio maana 90% baada ya shetani kugundua kwamba hawa jamaa wanaua mfumo, hawa jamaa wana hiyo desturi ya kuabudu miungu, ya kuabudu mashetani, moja kwa moja anachokifanya shetani ni nini? Ni kuendelea kushikilia watu waendelee kuwa katika zile ibada, wakiamini kwamba wale wanaowasiliana na wao kwamba ni babu zao, ni bibi zao, ni wajomba zao, ni baba zao, ni mama zao, ni watoto wao. Kumbe ni ufalme mwingine wa nani? Wa shetani, katika kitengo gani? Cha mapepo. Sisi tulio katika Kristo tunapokuwa tumeota kwamba waliokufa wanazungumza na sisi, 90% watakavyokuwa wanatuambia si katika ubaya. Huwezi kumsikia anakuambia aliyekufa toka nenda makaburini, nataka leo niabudu makaburini. Never. Hawezi fanya hivyo. Kwa nini? Yule aliyelala katika Kristo hana uwezo tena wa kuhusishwa na ule ufalme wa giza. Kule aliko roho yake imefungiwa katika kumwabudu Bwana katika roho na kweli, na iko paradiso. Kwa hiyo haihusishi tena vitu vingine. Ndio maana unasikia wengine wanasema, leo nilikuwa nimelala bwana, nikashangaa naota mama ananiambia nende kanisani. Hawezi kuambia uende kaburini kwake. Hawezi. Hawezi kakwambia nenda ukafanye kamuue fulani. Hawezi. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu kule waliko hawana hiyo. Kule waliko hawawani, kule waliko hawafanyi kitu chochote kibaya. Kule waliko wanasubiri katika hali ya kutoka kule waliko waende kumlaki Bwana mawinguni. Kwa kule waliko wako mahali pazuri, ni ibada. Kwa hiyo wataoperate na wewe katika masuala ya ibada. Na utakaposhituka katika hiyo vision moja kwa moja, huwezi kuwa na akili ukasema hapa nimetembelewa na mzimu. Never. Kamuulize yule mwanamke alivyoteseka mara alipompandisha Samueli. Na ukitoka hapo huwezi kuwa na roho ya kujihukumu. No. Huwezi kuwa na hatia ndani yako, hapana. Huwezi kuwa na hofu na woga ndani yako, hapana. Wala yule hawezi kujitokeza akakwambia hebu leo nataka umchinje mnyama fulani na hiyo damu uichukue ifanye 1 2 3. Hakunaga kitu kama hicho. Kwa nini? Wafu waliolala katika Bwana wamelala na wako katika mikono salama. Na unapoota kwamba fulani amekuja amezungumza na mimi, sio fulani. Hapana. Na usimhesabu ni fulani amekuja kuzungumza na no. Hesabu aliyekuja ni malaika, lakini ulikuwa huna uwezo wa kumwelewa ni malaika. Unasema pastor, hapo naomba uniweke vizuri. Nitakuweka vizuri. Mariamu anatokewa na Yesu na malaika. Alivyotokewa na yule malaika, swali, alishtuka hakushtuka? Alishtuka. Kwa nini? Kilichomtembelea sio kitu cha kawaida alichozoea kukutana nacho. Yesu kama angekuja pap, wasijue ukoo wake, wasijue baba yake, awe kama Melkizedeki, mpaka sasa tusingelikuwa na la kuzungumza. Wangekuwa wana kama shaka. Lakini ili Mungu, kwa sababu Mungu anajua mfumo wa akili zetu sisi wanadamu, alichokifanya ni kwamba ili wanadamu wamuelewe huyu, Ni lazima nimpitishe kwa njia ya kibinadamu, azungumze nao kama binadamu, aongee nao kama binadamu, ale nao kama binadamu, alale mahali wanakoweza kulala, afanye vitu vyote ambavyo wanadamu wanaweza kufanya isipokuwa dhambi, alafu atuni yale maisha ya kibinadamu kuwa ni uhalisia wao, wamkubali kama mwanadamu, lakini ndani yake kuna uungu. Sasa kama angemleta kama mwanadamu tusingeelewa. Sasa nakuja kwenye point. Unapoanza kuona umelala alafu unaona aliyekufa, labda baba yako alikuwa mchungaji, alikuwa sio mchungaji, alikuwa mcha Mungu, anakutokea anakuambia we mbona uendi kanisani? Sio yeye yule, ana uwezo wa kutokea tena kuja huku. No, ni malaika aliyevaa sura yako. Yamkini umekuwa mbishi, amekwambia kwa dhamira, amekwambia kwa sauti, amekusisitiza kwa msukumo, lakini umebisha. Sasa akasema ili aelewe huyu kulingana na akili yake, ngoja nitumie sura ya mama, baba, babu kumwambia we kwa nini uendi kanisani? Nenda kanisani. Labda huyo utamuelewa. Kuna mtu ananielewa? Sema amina kama unanielewa. Kwa nini huyu mtu anajitokeza kwa sura ile? Kwa sababu gani? Biblia inasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mungu huongea katika dhamira, Mungu huongea katika hisia, Mungu huongea katika nyimbo, Mungu huongea katika neno, Mungu huongea kwa mtu na mtu, Mungu huongea kwa sauti. Mungu ana njia nyingi za kuongea. Sasa anapogundua ametumia njia nyingi sana za wewe kuto kumwelewa, lakini una mtu mmoja tu akikuelewa haiwezi toka hapa akili yako, anaweza kumtumia huyo mtu. Baba leo nimemwona ananiambia nende kanisani. Baba ameniambia nitoe sadaka. Baba ameniambia niwe na upendo. Baba ameniambia niwe na mahusiano mazuri na watu. Baba ameniambia niwe na mahusiano mazuri na familia yangu. Kwa nini? Mungu alishasema na wewe mpaka haumuelewi Mungu. Mungu anasema sasa ili mtu aweze kunielewa, tafadhalini sana mtumieni huyu, yamkini atamuelewa. Na atakapomtumia yule, sura ya yule, utaelewa mpendwa, utaelewa, utaelewa sana. Utaelewa. Kwa nini? Yule anayekuambia ulikuwa naye, mlishiriki baadhi ya vitu, mlikuwa kwenye mahusiano, yamkini ni rafiki, yamkini ni baba, yamkini ni ndugu, yamkini ni nani. Kwa hiyo unamjua vizuri. Kwa hiyo akikwambia kitu utamuelewa vizuri. Ndio maana Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yao, nami naisikia sauti yao. Na hakija Yesu kukwambia utajua hii ni sauti ya Mungu na hii sio sauti ya Mungu. Sasa ukishakuwa na tabia ya kutokutofautisha hii ni sauti ya Mungu, hii sio sauti ya Mungu, shetani anaweza kukutumia na kujua hii ni sauti ya Mungu. Mungu huwa anatumia vitu vitakavyokuambia kwamba mimi Mungu nimesema, ili tu upate kufanya nini? Kuelewa. Kuna mtu ananielewa? Sema amen. Narudia tena. Hapa kuna msisitizo mkubwa kwa sababu ni vitu vimekuwa vikiwatokea watu na wanachanganyikiwa. Roho za waliokufa hawana uwezo wa kuja duniani. Narudia. Iwe mtakatifu, iwe asiyekuwa mtakatifu. Unapoona mtakatifu amekuja, baba, mama, mjomba, shangazi waliyelala katika Kristo wanakuja kuzungumza na wewe. Ujue wale sio wao, isipokuwa ni Roho Mtakatifu, ni Mungu, ni malaika wa Mungu, wamewatumia wao, wamemtumia yeye aje kuzungumza na wewe, kuleta taarifa ya Mungu. Labda yule aliyekuja utamwelewa zaidi, zaidi ya kitu chochote, zaidi ya mchungaji, zaidi ya neno la Mungu, zaidi ya marafiki, zaidi ya watu wanaokushauri, zaidi ya nyimbo unazozisikia, zaidi ya injili utakazozisikia, zaidi. Kwa hiyo utawaelewa wao zaidi ya wale wanaokuambia hizo taarifa. Na wale wakija huwa unaweza kuwaelewa zaidi na utatafakari sana, hivi kwa nini fulani amenitokea leo na akawa anaongea na mimi 1 2 3?
Sasa tukija kinyume chake, sasa shetani anachokifanya katika hichi kipengele cha mizimu ni hichi. Anapogundua kwamba wewe huelewi vile vile kama Mungu, wewe usikilizi vile vile kama Mungu, wewe umekuwa ni asiyeambilika vile vile kama Mungu, wewe umekuwa asiyeshaurika vile vile kama Mungu, wewe umekuwa mgumu vile vile kama Mungu alivyotumia. Shetani naye anakwenda kuyatoa maroho kule, sura kule za babu, bibi, baba. Kwa hiyo wanakuja kwa mfumo ule. Sasa wao wanapokuja kwa mfumo huu, hawaji katika mema, wanakuja katika mabaya. Hapa ndipo ambako kuna utofauti. Sasa hizi roho za mizimu ni wale wafu waliokufa katika uovu, ambao shetani sasa anakuja kuwatumia kukuambia vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha yao, lakini vyote vitakavyokusaidia katika maisha yako viko katika ufalme wao. Atakwambia nenda kwa mganga fulani, na leo nimetokewa na bibi na babu ameniambia niende kwa mganga fulani, na location atakupa ya huyo mganga, na utafika kwa huyo mganga, na chochote watakachofanya yule mganga, tayari wana mawasiliano yao katika ulimwengu wa roho kukuwasilishia kile kitu wanachokitaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo kama Biblia inavyosema na kwa mujibu wa Biblia, mizimu ni roho za wafu waliolala katika uovu, ambao hujigeuza sura za mapepo kuja duniani kwa ajili ya kuzungumza na watu au kudumisha zile historia za asili au kudumisha ile roho yao isiondoke katika ile familia na ule ukoo. Ndio maana sisi tulioamini katika Kristo hatutegemei roho za mizimu, tunamtegemea Yesu Kristo na roho na neno. Hatutegemei kuambiwa taarifa na mizimu, iwe imelala katika Kristo au haijalala katika Kristo. Sisi hatuna mawasiliano nao kupitia hizo njia. Tuna mawasiliano na yule tuliyeachiwa ambaye ni msaidizi wetu, ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Huyo atawakumbusha yote, huyo atawaambia yote, na huyo atakayewaongoza, huyo atawahekimisha na kuwaelimisha. Kwa sisi tulio ndani ya Kristo hatuna mawasiliano, na kama tumesikia tutarudi kwa Bwana Mungu. Leo nimeona kitu fulani, ulikuwa unamaanisha nini? Mungu, yamkini nimekuwa ni mgumu kuelewa, ni mgumu kusikia sawa sawa na neno lako, lakini huyu aliyenitokea ni babangu aliyelala katika Kristo. Roho Mtakatifu, ulikuwa unamaanisha nini? Hebu niambie. Sio unamrudia baba, ulikuwa unamaanisha nini? Niletee taarifa nyingine. No, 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 no. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana watakatifu? Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo tunapoota, tunapoona, haturudi kumuuliza baba. Hata kama babangu alikuwa mchungaji ametokea ameniambia 1 2 3, nimemwona kwenye usingizi, nikiamka moja kwa moja nitakunja magoti. Roho Mtakatifu, yamkini kuna mahali kitu uliniambia ukanisisitizia sikukuelewa. Naomba uniambie ni nini, sitarudi kwa baba yangu aliyelala, amelala. Roho Mtakatifu niambie, wewe ndiye niliachiwa, wewe ndio mwalimu wangu, wewe ndio mkufunzi wangu, hebu niambie unataka nielewe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema pastor, hii haijakaa vizuri. Yesu anafufuka. Alipofufuka ghafla unakutana na Yesu. Na ili wapatia sana shida wanafunzi wa Yesu.
Kwa sababu waliishi katika zile desturi za kuamini kwamba mizimu huwa inaweza kutokea. Petro anamuona Yesu anatembea juu ya maji. Swali la kwanza alilouliza ni nini? Ni yeye au ni mzimu wake? Akasema nyie, sio mzimu, ni mimi kiuhalisia. Kwa nini? Walizoea kuona mizimu. Ni desturi iliyokuwepo Agano la Kale kabla Yesu hajafa. Yesu akasema kama hii tabia ipo na inaendelea kutokea, nikienda huko kuzimu nafunga mamlaka yote, hakuna mzimu atakaye kuja kutokea huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli alipokufa alikwenda kusitisha hiyo biashara. Oh. Alivyokwenda kusitisha hiyo biashara, ghafla Yesu anawatokea Petro na kina Yohana wako katika uvuvi. Walipomuona Petro akajichovya kwenye maji, alikuwa hajavaa vizuri, akaenda kuvalia juu ndani kwa ndani kwenye maji akachomoka. Biblia inaposema Petro alipomuona hakusema tena huwa ni mzimu, akasema Bwana wangu amekuja. Kwa nini? Yesu alishamaliza ile biashara ya mizimu. Kila watakapomuona watamuona tena kama mzimu, watamuona ni Bwana anatokea. Na sisi tunapoona mambo yanatokea, hatuendi kwa mizimu, tunaenda kwa Bwana ambaye tunajua alituachia Roho Mtakatifu, alituachia neno lake, alituachia watumishi wa Mungu, alituachia nyimbo zake, kwamba tutakapoona tunaambiwa kitu tutarudi kuuliza. Amen. Hakuuliza tena huu ni mzimu. Na ndio kipindi ambacho sasa Petro angesema hakika huu ni mzimu, Bwana amejitokeza, ni mzimu. Kwa sababu alikuwa ameshafunga ile biashara, anajitokeza ghafla kwa yule mwanamke, anamwambia mama, unamtafuta nani? Akasema namtafuta Bwana wangu. Ghafla ule mwili wa Yesu unajirejea. Alipomwona Yesu hakusema ni mzimu. Alisema Bwana wangu. Akataka kumgusa, akamwambia no, usiniguse. Akasema hii biashara nilishaikomesha kule. Ghafla anawatokea wanafunzi wake baada ya kwamba alikuwa ameshafufuka. Walipomuona walikuwa excited kumuona Bwana. Wakasema mbona mmenishangaa? Sio mzimu, biashara ya mizimu nilishaimaliza kule. Angalieni vidole vyangu, angalieni ubavu wangu. Kwa hiyo hawakuwa tena na ile taswira ya mizimu. Maana sisi tulio ndani ya Kristo hatuna taswira ya mizimu tena. Tuna taswira ya Roho Mtakatifu, tuna taswira ya Yesu Kristo, tuna taswira ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa? Nipungie mkono kama wananielewa. Kwa hiyo nikitaka kusema definition ya mizimu ni nini, nitazungumza katika hayo maeneo makuu matatu, kwamba mizimu ni mapepo tu, lakini ni roho za waliokufa, lakini ni nafsi zilizo hai ambazo zimemilikiwa na Kristo na haziwezi tena kutokea huko duniani. Sasa twende katika kipengele chetu ambacho ndo kinatulenga leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za mtu aliyepigwa muhuri wa roho za mizimu. Sifa za mtu aliyepigwa muhuri wa roho za mizimu zimegawanyika katika maeneo makuu matano, na nilivyoendelea kuzifanyia tafiti zinaweza kuwa zaidi, lakini mimi nimechukua kwanza hizi tano nitembee nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kwanza la sifa au dalili ya mtu aliyepigwa muhuri wa roho za mizimu, ugumu wa kufanikiwa katika maisha na kuchoshwa na yale maisha magumu. Shika hii kusaidie sana. Ugumu wa kufanikiwa katika maisha na kuchoshwa na yale maisha magumu. Yaani hapa inakuwa hivi, Kila unachokifanya kama hakitaharibika kinakufa kabisa. Kinakufa kabisa. Iwe ni kazi ulioajiriwa, ile mizimu au zile roho za mapepo. Nikizungumza hivyo naanza kupata picha, eh? Ile mizimu au zile roho za mapepo zitahakikisha hiyo kazi umeikosa. Zitakufanya wewe uwe kituko katika lile eneo la kazi mpaka ile kazi unaikosa. Au litafanya bifu za aina yoyote mpaka pale kazini unaondoka, unasema hii kazi nafikiri imenichosha, naondoka. Watu walioko kwenye hii kazi nafikiri mimi hawanifai, naondoka. Utasema hapa niko salama, unaondoka, unaenda kwenye kazi nyingine. Ukifika kwenye kazi nyingine, mchezo ni ule ule, mtindo ni ule ule, fashion ni ile ile, nguo ni ile ile, akili ni ile ile, busara ni ile ile, hatua ni zile zile. Hakuna kitakachobadilika. Kwa ukifika katika kazi nyingine, kule nako wanakufanyia vituko, visa vitakavyokufanya wewe uweze kuondoka kwenye ile kazi. Unasema hapa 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 sasa ndo kiboko. Hapa sasa naona hapanihusu. Unachukua hatua, unaondoka, una shift kwenye ile kazi, unaelekea kwenye kazi nyingine. Huko ukifika ndo unasema ni ya juzi ni heri kuliko ya jana. Ukifika huku nako unaharibu. Wanakutengenezea tena fashion nyingine, style nyingine, zinakuwa kama hazifanani, lakini mtindo unakuwa kama ule ule. Pale napo unasema hapa napo pamenichosha. Kwa nini? Kwa sababu ni roho zinaweza kujigeuza chochote mahali kokote, kwa zinaweza kufanya chochote mahali kokote bila kujali wewe ni nani, ili mradi tu zinakufanya katika hichi kipengele cha ugumu wa kutokufanikiwa. Sasa swali langu linakuwa hivi, kadi unavyo shift kazi ndivyo unavyofanikiwa au ndivyo unavyorudi nyuma? Good, jipigie makofi. Kwa kadi unavyorudi nyuma ndivyo unavyopata ugumu wa kufanikiwa na kusonga mbele. Lakini pia katika eneo hilo hilo la kazi, au atakufanya zile kazi zikulemee, uanze kuona kazi ni mzigo, uanze kuona hata wanaokupa kazi kama wanakuonea, uanze kuona kuzichukia kazi na kuwachukia wale wanaokupa kazi, alafu uanze kurelax na kujikubali jinsi ulivyo. Moja kwa moja wakisha kuwini katika ile eneo, ujue wanakuondoa kazini. Kwa hiyo watakupa utendaji usio mzuri kazini. Sema utendaji usio mzuri kazini. Au kukusababishia tabia ya kuchelewa kazini. Kila siku, kila siku unapotoka kazini lazima utakutana na kafoleni ka ajabu ajabu, ili mradi tu kana kuchelewesha kazini. Au katakutafutia ka ugonjwa, akijua leo kuna kafoleni kako vizuri, magari yanaruhusu, traffic yako barabarani, utapata uchovu wa mwili kuamka. Jamani leo sisikii kabisa kwenda kazini. Leo nimechoka kwenda kazini. Makini sana, naongea vitu ambavyo viko sensitive. Yaani ukipata hiyo, usisubiri, usijiulize. Amka kama mtu aliyepigwa shoti ya umeme, papu kitandani. Waambia uniwezi wewe, nilikuwa mjinga kwenda, sio katika kurudi. Amka haraka, weka maji, oga yale maji na wetangazia kuwa damu ya Yesu, utapata nguvu ya ajabu na kutaelekea kazini. Kwa watakuwekea uchovu, kichwa leo nasikia kichwa kinaniuma, tumbo kukoroga, unaanza kusikia mchafuko wa tumbo, kichefuchefu. Mbona leo siko vizuri?
Wakiona hapo haupatikani vizuri, watakukatia umeme. Sasa leo naendaje kazini? Sijanyosha nguo, sijafanya nini? Watakutafutia tu kwa sababu kakukuchelewesha, ili kuwe kati yako na kazi na waliokuajiri kikwazo. Kwa wanakutengenezea vikwazo. Wanasema huyu yuko vizuri, tumtafutie mgonjwa atakayeumwa. Ukiripoti tu kazini, ukishasaini unasikia aise fulani kuna ugonjwa, njoo haraka, huyo unachomoka. Kuna emergency vingine ambavyo wanaanza kuvipata visivyokuwa vya maana wala vya msingi, hata vya lazima. Sasa emergency nayo, alafu baada ya kutoka kwenye emergency ndio unajuza hivi emergency ndio imenileta huku, mimi nimeacha kazi. It's too late. Tayari wameshatimiza mpango wao na kusudi lao. Lakini pia ghafla utaanza kuona mfumo wako wa kazi unakuwa sio mzuri. Unaanza kuwa mvivu kufanya kazi, unajisikia kuchukia hizo kazi. Hii kazi mbona naichukia? Kitu kidogo umeanza kuwa na uzito. Sio wewe, ni yale maroho yanakuja kushughulika. Mungu atusaidie sana. Kwa ukishajua kwamba mimi ninaathiriwa na hizi roho za mizimu, unakuwa attention kila wakati. Chochote kinachokutokea usikione ni cha kawaida. Hapa hapa kazini zinaanza kukufarakanisha na bosi. Hapa hapa kazini zinaanza kukufarakanisha na watu unaofanya nao kazi. Kama ni wafanyabiashara mtaanza kufarakana. Kama ni watu ambao wangekusaidia kwenye maisha mnaanza kufarakana. Kwa unaanza kupoteza ile sifa ya utendaji kazi. Kama ni kumwa, we ni kumwa, ni kumwa basi sasa tumemwajiri, imekuwaje? Wanakupangua katika lile eneo la kazi. Na eneo la kazi hilo hilo ukisema umeng'ang'ania kwenye kazi, ukipata tu pesa pap, lazima hiyo pesa ingie kwenye madeni. Lengo lao katika kufanya hayo yote ni ugumu wa kufanikiwa kwako. Lakini hapo ukifanya biashara iwe kubwa iwe ndogo, haitaishi, itakufa. Wenzako wataenda watafanya, mko meza 3 4, wote mnauza bidhaa, mko maduka kadhaa, wote wanauza bidhaa, lakini la kwako haingii mtu. Kwa nini? Wanachofanya ni kukupatia ugumu wa kufanikiwa katika maisha. Wewe unafanya kazi na uko professional katika kitu fulani, na mtu ukimfanyia kazi anasema aise, yule bwana akikufanyia kazi umewin, lakini hakuna wanaokuja kwako. Kwa nini? Wanakuletea ugumu wa kutokufanikiwa. Sasa na wewe ukiona mnasema mambo hayajakaa vizuri bwana, shughulikia kitu kinachofanya hayo mambo yasikae vizuri. Kuongea sio suluhisho, kushughulika na kile unachokiona ndo suluhisho. Kwa hiyo kama ni biashara itakufa, kama ni kazi itakufa, kama ni miradi itakufa, kama ni kampuni itakufa, kama ni mashamba yatakufa, kama ni pesa itaisha. Kuna watu wamepewa makampuni makubwa wayasimamie, lakini yale makampuni kadi yanavyoingia kwenye kampuni na kuisimamia kampuni inaenda inasizi, inasizi, inasizi mpaka inakwisha. Shida sio yeye, shida ni zile roho zinazomsonga asipige hatua katika maendeleo. Na hawa watu mara nyingi wanaosongwa na roho hizi ni watu wenye akili sana. Shetani atafutagi mtu ambaye hana kitu. Muulize jirani yako, unakijua ulichokibeba? Tambua ulichokibeba. Shetani hangaikagi na watu ambao hawana kitu. Hata Yesu hahitaji watu ambao hawana kitu. Eti nimeshindwa na elimu niamua kuingia kanisani nikamtumikia Mungu. No, hutafeli. Kwa sababu unaowaongoza wanahitaji akili yako.
Na Mungu anahitaji akili yako. Kwa Mungu naye huwa hatumii watu ambao wapo wapo tu ili mradi wapo. No, afanyage hiyo biashara. Kamuulize Yuda, alikuwa anajua kuzihesabu na kuzishika vizuri. Hata Petro tunayemuona alikuwa anavua, alikuwa vizuri sana na alikuwa na akili nzuri sana. Sasa wanapojua huyu ana akili ya kusimamia vitu, watamfanya mjinga wa kutokusimamia vitu na watamwekea upumbavu wa kutokufanya vitu. Kwa hiyo anakuwa yupo kama yupo, lakini kumbe hayupo na alishakufa, lakini ni mtu aliye hai. Muulize jirani yako, uko hai wakati umekufa au unajijua uko hai kabisa? Anamwambia una jina lililo hai lakini umekufa. Kwa kuna watu wako hai lakini kumbe wamekufa. Akili zimekufa, utendaji umekufa, busara zimekufa, mawazo yamekufa, kila kitu kimekufa. Lakini anatembea kumbe huku vitu vimeshakufa. Unakaa unaangalia unasema, Mungu, hapa mbona hivi, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi. Lakini sasa ukilileta lile jambo kwa mtu ambaye ana akili iliyokufa, aiselo jambo lako litakufa. Kwani heri ukae nalo. Ana jina lililo hai lakini limefanya nini? Kwa kuna watu wanatembea wana majina yaliyo hai kumbe wamekufa. Jina lako lilishakufa, hujui kama limekufa, na kila unakokwenda hufanikiwi. Kumbe jina lilishakufa. Kama jina lilishakufa, wewe una uhai gani? Hakuna kitu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiona hivi ujue kuna viashiria vya mihuri iliyopigwa kwenye maisha yako inayoleta ugumu wa maisha na kuto kuendelea kwako. Vijana wengi katika taifa letu wanateswa na hii roho. Na leo wanakuwa wanalalamika, serikali haitupi kazi, serikali haitupi hivi. Angalia, 80% watu wanaokwenda kwa waganga ni vijana sasa hivi. Wazee hiyo kitu waishaachana nayo. Mabinti walioko chuo kikuu wakitaka kuwakamata wanaume wa watu na viongozi, ni utawakuta wapi? Kwa waganga. Mabinti wa form 2 wanajua kwenda kwa waganga. Mabinti wa form 4 wanajua kwenda kwa waganga. Mabinti wa form 6 wa chuo kikuu wanajua kwenda kwa waganga. Na ole wako huyo akukamatie mume, umekwisha. Umekwisha. Kwa nini? Ni hizi roho. Vijana wataendelea kuilaumu serikali haitupi kazi. No, sometimes sio kulaumu serikali. Nenda kwenye chanzo, nini kinachokufanya usipate kazi? Una degree, una PhD, unaitwa doctor, kwa nini upate kazi? Kuna shida. Wanaanza kuangalia vitu katika ulimwengu wa mwili, lakini kuna chanzo cha ulimwengu wa roho. Kuna chanzo cha ulimwengu wa roho. Unamlea mtoto wako vizuri sana katika maadili ya Mungu, akienda kukutana na waliochanganyikiwa huko, unashangaa mtoto na miaka 15 anajua kwenda kwa mganga. Anasema nitengeneze kidogo pale, kuna baba nataka nimkamate. Na siku hizi wanawakamata, na wakikamatwa wanakamatika kweli kweli. Mwanaume ulioko hapa sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa mimi kwa jina la Yesu. Mbona muongee au umeshakamatwa? Na wewe mwanamke uliye hapo sema sio wa kwangu kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa wa kwangu kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ukiona ugumu wa kitu chochote cha kufanikiwa, usianze kuhangaika na watu, usianze kuhangaika na kitu, hangaika na ulimwengu wa roho. Haribu hizi roho zinazokuja kukufanya usifanikiwe na kutoka mahali ambako unatakiwa kutoka. Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 14. Ukisoma hapa unakutana na habari ya Kaini na Abel. Baada ya Kaini kufa, neno la Mungu linasema baada ya Abel kufa, Neno la Mungu linasema Mungu anamuuliza Kaini, Kaini, yuko wapi ndugu yako? Anamwambia mimi ni mlinzi wa ndugu yako. Anamwambiaje? Mstari wa 10. Mbona damu ya ndugu yako inanililia? Sasa swali, Abel alishakufa. Kuna mahusiano gani ya damu ya Abel kumlilia Mungu katika ulimwengu wa roho? Ndio maana Yesu alipogundua hizi damu zinazolialia hizi damu zinazoendelea kuongea hizi, hii mizimu inayoendelea kuongea haitaongea. Ndio maana Waebrania inakuja kusema, Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyuziwa nenayo mema kuliko ile ya Abel. Akamwambia Abel, stop please, mwenye hukumu ni mimi. Roho yako haitakuja kusumbua kwa duniani, isubiri wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu unaweza kuvifanya leo kwenye maisha yako, lakini kuna roho zinazoendelea kunena usifanye hivyo vitu. Kasome Mwanzo. Na ndio maana Yesu alikuja kushughulikia, akasema no, ni damu yangu itakayonena hapa, hizo damu zingine zikae kimya. Damu ya babu kaa kimya, damu ya bibi kaa kimya, damu ya mjomba kaa kimya, damu ya mababu na mababu na mababu mkae kimya. Ni damu yangu tu, aliye mzee wa siku, aliyezidi wazee wote, itakayonena usiku na mchana juu ya huyo mwanadamu. Iwe amefanya nini, iwe hajafanya nini, ni damu yangu. Bwana tusaidie. Itakayonena mema si damu zingine zozote. Hapa kama Mungu angemwambia Abel njoo mara moja, njoo, angekuja kama mzimu na angemwambia ndugu yako huyo hapa, mshughulikie. Kamuulize Yakobo alivyoamua kumkimbia nani? Esau. Na hata siku anakutana naye anamwambia Mungu Baba, niko mbele zako, ala ala baba yangu, ninakusihi sana, nihurumie nitakapokutana na ndugu yangu asije akaniua. Pamoja na kwamba anajua alichokifanya, lakini pia alijua alichokifanya. Yakobo ni kwa sababu tu alipata neema mbele za Mungu na lilikuwa ni agano litimie, unabii utimie, lakini kwa tamko alilomtamkia Esau, Yakobo asingefanikiwa. Kwa kuna matamko leo tunabebeshwa kwenye maisha yetu, inafika wakati mtu afanikiwi kwa sababu tu kuna watu waliowahi kukutamkia. Iwe alitamka babu yako, iwe alitamka bibi yako, wewe umetamka wajomba zako, wewe umetamka watu gani kwenye ukoo wako, kama utafanikiwa, ijue siri hii, amka haraka sana na useme hakuna damu itakayoninenea hapa, ni damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Hakuna maneno yatakayoniongoza hapa isipokuwa maneno ya Yesu kwa jina la Yesu. Kila aliyeninenea mabaya kutokufanikiwa, lakini nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Roho zote zinazonena na zinyamazisha kimya, na iachilia damu ya Yesu inene mahali ambako hizo roho zinanena. Pigia Yahweh makofi. Ijue siri ikusaidie. Ijue siri ikufikishe mahali ambako unatakiwa kufika katika maisha yako. Kwa nini? Ni mapepo tu. Shetani analituma, anaambia nenda kasimame kwa fulani, mwekee vikwazo asifanikiwe kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye vitu vyote, mwekee vikwazo asifanikiwe. Kwa hiyo lengo, anaondoka pale akiwa amebeba bendera ya kutokufanikiwa. Na wewe ukiona, mbona mimi sifanikiwi jamani? Mbona mimi sifanikiwi jamani? Mbona? Tatizo ni kanisa. Unahama, unaenda kanisa jingine, huko nako ndo vile vile. Unahama, unaenda kanisa jingine, huko nako ndo vile vile. Unahama, unamtafuta mchungaji mwingine, huko nako ndo wanakupiga ile roho ya mihuri ya nini? Ukahaba wa kiroho. Labda niombewe, na utaombewa na wote wa dunia nzima, you will never win. Why? Kwa sababu hujadili na chanzo. Dili na chanzo, na matokeo huwa yanaonekana. Utatangatanga, utasema hapa kama Mungu hajasema wewe muujiza utokee, mjue Mungu sana upate kuwa na amani katika maisha yako. Kama Mungu hajasemea wakati wako wa kufanikiwa bado, utahangaika kwenye makanisa, Utahangaika kwa wachungaji, utahangaika kwenye maombi, utahangaika kila kona. Hautapenya mpaka Mungu aseme enough is enough, vukeni sasa. Vuka sasa mwanangu. Kwa nini? Hakuna mchungaji mwenye muujiza wako. Hakuna mtu mwenye muujiza wako, ila anaye Mungu ambaye ni muujiza wako. Wakati mwingine tunapoambia kaeni Mungu atafanya, tunajua kwamba Mungu anafanya kwa sababu hakuna mtu ambaye ana muujiza wako. Mungu ana muujiza wako. Tunachokifanya sisi ni kumulilia Baba afanye ule muujiza wako kuwa halisi. Bwana asifiwe. Lakini kabla hajasema, hapo utaendelea kusubiri. Sasa mbona nimesubiri sana? Unahama. Kule nako unahama. Kuna watu mpaka leo wameshahama makanisa karibia 100. Wanatafuta kile wanachokitafuta. Hapana, hutapata. Ila pale pale ulipo muujiza wako waweza kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo wanafanya ugumu wa maisha. Ukiona hivyo, kataa. Abili alipogundua kwamba Mungu amemtamkia, Kaini alipogundua Mungu amempiga chapa moja hatari sana kwamba kokote utakakokwenda, watakapoiona hiyo chapa yako hawatakukubali. Akasema, Mungu, ninakuomba tafadhali sana niondolee adhabu. Sasa kama Kaini aliomba, wewe unashindwa nini kuomba Mungu akuondolee hiyo adhabu? Omba Mungu akuondolee hiyo adhabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Eneo la pili la mtu aliyepigwa mihuri ya roho ya mizimu, kukosa kibali. Muhimu sana. Kukosa kibali. Kukosa kibali ni ile hali inayopelekea mtu kukosa kukubalika mbele za watu. Yaani kuna watu wana hili tatizo mpaka akisimama anaanza kujiuliza, hivi nakubalika au sikubaliki? Yaani unaanza kujiona ukubaliki hata kabla watu hawajakwambia hukubaliki. Ukiona hivyo, usianze kulaumu watu. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, futa hii roho haraka sana. Unatembea kwa kujishuku, unatembea kwa kujihisi kwamba mimi sikubaliki. Watu wengi wameteseka na hii roho. Kwa hiyo ni kukosa kibali ni ile hali ya kutokukubalika mbele za watu. Lakini ni ile roho, ni ile hali ya kutokupokelewa na watu kwa furaha. Ukiona mtu anakupokea alafu anakupokea kama anakupokea alafu hajakuonesha kama amekupokea, huna kibali kwake. Lakini kukosa kibali ni ile hali ya kukataliwa na watu tofauti tofauti. Kukataliwa na watu tofauti tofauti. Lakini pia kuchukiwa na watu tofauti tofauti. Lakini pia kutokupendwa na watu bila sababu. Lakini pia kulipwa mabaya wakati umetenda mema. Huku ni kukosa kibali. Na watu wengi Wakristo wasiokuwa Wakristo wanateseka katika hii eneo la kukosa kibali. Iwe kwa ndoa zao, hii roho inatesa. Iwe kwa watoto wao, hii roho inatesa. Iwe kwa familia, hii roho inatesa. Iwe kwa ukoo, hii roho inatesa. Iwe kwa taifa, hii roho inatesa. Na makanisani inatesa. Mtu unakuwa kanisani lakini hukubaliki, unakataliwa. Lakini sasa ukikaa chini ukijiuliza, mimi tatizo langu ni nini? Usianze kuwalaumu watu wanaokukataa. Nenda kwa huu muhuri uliokushughulikia watu wakukatae. Sema amen. Futa ule muhuri kwamba kwa nini mimi watu wananikataa, nina matatizo gani? Kila muhuri unaonitambulisha kukataliwa na ufuta kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Methali sura ile ya 3 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4 inasema, rehema na kweli Zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali. Hapa inasema na akili nzuri, lakini mimi sitagusa akili. Anasema ndivyo utakavyopata kibali mbele za Mungu na mbele za nini? Kwa hiyo kumbe kuna tatizo la kutokupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unaweza ukawa umepata kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu usipate kibali. Sasa katika swala la kupata kibali, mwambie Mungu, nipate kibali mbele zako na nipate kibali mbele za wanadamu. Unaweza kuwa unafanya vizuri sana kwa Mungu, lakini mbele za wanadamu wakakukataa. Mbona mimi namtumikia Mungu lakini ukifika kwa wanadamu wanakukataa? Shida iko wapi? Kibali chako kimeruhusiwa kupata kibali tu kwa Mungu, hakijaruhusiwa kupata kibali kwa wanadamu. Mtoto Samueli akapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa kuna mahali hawa wanaweza wakashughulikia kibali chako, ukawa mtu unapata kibali mahali fulani fulani, lakini mahali pengine fulani fulani ukakosa kibali. Alafu unaanza kulalamika. Usilalamike, shughulikia hii roho. Mwambie kama nimepata kibali mbele za Mungu, nashindwaje kupata kibali mbele za wanadamu? Mungu nisaidie, kibali chako kinipeleke mpaka mahali nitakakopata kibali. Huwezi kuwa mtu wa akili nzuri alafu ushindwe kupata kibali. Wakati mwingine unapokosa kibali, angalia akili yako inasomaje. Mwangalie jirani yako, muulize ya kwako inasomaje. Mungu atusaidie sana. Naomba usikilize kwa makini sana. Akili ya mtu inamtambulisha mtu katika kibali chake. Makini sana. Unaweza ukawa na akili mbaya na hiyo akili mbaya ikawa ndiyo mzigo wako wa kutokupata kibali. Kwa hiyo lazima ujifikirie, kinachonifanya nikose kibali ni nini? Hakuna mzimu unaokuja kukukosesha kibali kama hakuna njia wanayoitumia ukose kibali. Kuna njia wanayoitumia ukose kibali. Ni ipi sasa? Fikiria ni ipi? Ni tabia yako? Ni akili yako? Au ni kitu gani haswa? Ni matendo yako? Ni asili yako? Ni mwenendo wako? Ni kitu gani wanachokitumia kukosa kibali? Ni udhaifu wako upi wanaotumia kukosa kwako kibali? Kuna kitu wanachokitumia. Hicho kitu shughulika nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaweza kuwa kitu kidogo tu, tabia. Tabia inaweza ikakufanya ukataliwe. Tabia tu. Nasema yule ni yule ndege kicheche. Yaani yule ni kicheche. Tabia tu ikakosesha kibali. Maneno yakakosesha kibali. Kusema kwako kukakosesha kibali. Mtazamo wako ukakosesha kibali. Appearance yako ikakosesha kibali. Ni nini kinachokukosesha kibali? Mbele ya wakuu, nini kinakosesha kibali? Unavyoongea, hata kula huku kunaweza kukosesha kibali. Kula hichi chakula, mko cabinet ya wakuu wako, inatokea huku, inatokea huku, utakosa kibali. Munaenda kwenye harusi, watu wanachukua plate ya chakula, unasema ongeza, ongeza, ongeza. Unaondoka plate imejaa, unakosa kibali. Watu walioalikwa mahali fulani wanakula elito, na wakila wanakula kwa mapozi, wanakula kwa staili, wanakunywa chai kwa staili. Msulu, hata kama ni ya moto unaungua huku unajikaza. Uji ni wa moto. Jamani, ni kibali, utaharibu mambo. Kuna watu mnashindwa kualikwa mahali kwa sababu gani? Kibali kitakusumbua. Kibali. Umealikwa mahali, hata kuvaa kwako ni kibali. Kuvaa ni kibali. Kutembea ni kibali. Unafika unaenda kwenye msafara wa watu wakubwa. Watu wanatembea kwa mapozi, wewe umo tu. Jamani, susubiri basi. Kibali. Kibali hata kutembea kwako.
Hata ulivyovaa, hata unavyosema. Sasa sikiliza, ni nini? Neno kwa neno, hatua kwa hatua, watu wakuelewe, watu wakusikie. Kuna wakati mtu unaongea afu na kama ndio hivi sasa itakuwaje? Kwa hiyo hata unaposema neno lako lilenge unachosema. Sio unaenda kushoto unarudi kulia, unaenda kushoto hata unavyoongea havieleweki. Kibali. Kuna mahali shetani anacheza na kibali chako, angalia ni wapi. Angalia ni wapi. Kuna mahali. Kuna watu leo wako maofisini amtumwi hata kwenda mahali kwa sababu huna kibali cha kwenda. Utaharibu. Utaharibu. Utaharibu, utaharibu, utaharibu. Utaharibu. Utaharibu, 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 utaharibu. Yaani inafika mahali hata mtu ukipotiwa kwenye position fulani unasema kwisha habari, utaharibu, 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 utaharibu. Kwa nini? Kwa nini? Hawakuamini, kibali chako hakipo. Hakipo, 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 hakipo. Kwa kuna mahali shetani anafanya biashara hiyo. Kwa nini iwe kwako? Kwa kila siku unakataliwa na wanaume wewe, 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 wewe. Kwa nini? Kuna mahali una shida. Kunuka mdomo ni shida. Lakini kuna watu wananuka mdomo, hawajui kama unanuka mdomo. Unaweza ukakosa kibali kwa kunuka tu mdomo. Unaweza hata ukakosa kibali kwa sababu hunuki vizuri. Unaenda tu, bosi natoka huku ni balaa. Ni shida. Nakutana kwenye kabineti mtu unanukia nukia baadhi ya vitu, unanukia, yani unanukia, kuna harufu inatoka, unanukia. Wakasema hata kama ni mwili wa Bwana wangu umelala tu, upeleke tukaupake manukato. Unaweza ukakosa kibali kwa sababu hakuna manukato. Kijana unataka kuoa, unapita katikati ya binti unanuka na ishi hapo hapo. Nani atakupenda? Hapana hiyo kitu. Kibali. Kuna watu wananielewa? Piga Yesu makofi. Wanaume watunzeni wake zenu, na wake watunzeni waume zenu wapate kibali. Mvalishe mwanaume wako vizuri, akiingia yuko vizuri. Bwana asifiwe. Nasema mume wangu ana kibali. Na kuna watu wanawake mnashindwa kuwavalisha waume zenu vizuri kwa sababu watapendwa. Mvalisha kipendwa ni kibali. Atakaa hivyo hivyo na hicho kiatu simnunulie, atakaa hivyo hivyo. Nunuaga apate kibali, akipendwa ni kibali. Akija kwambia mama leo kuna mtu anaambia, mwambie kibali mwana, kibali baba. Haleluya. Mpige shati lina mstari wa uhakika. Na ukae hivyo hivyo mchafu, ukiona amevaa nguo unatoka unaenda wapi? Mpige smart. Sio kijana anavaa suruali pana ya nini? Suruali pana kijana ya nini? Hebu jiangalie kijana, umevaa nini? Suruali pana ya nini? Mpige cadets, mpige jeans. Very smart unakuwa kijana lakini uko very smart. Baba unatokea uko very smart. Apate kibali. Bwana asifiwe. Unashindwa na Pastor Godfrey. Anatembea kama hatembei lakini anatembea. Kibali. Mzee anapiga suruali ameshusha kidogo. Wewe unaipigia hapa ya nini? Kibali. Hata kama anatembea anajua hapa mguu wangu unauma lakini anavuta kidogo style kidogo. Kibali. Sasa wewe unaenda tu shasha. Kibali. Hata kutembea kwako kutapresent kibali chako. Vijana mpo, wanawake mpo, wadada mpo, piga Yesu makofi kama imeingia vizuri. Hiyo sindano imekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo Mtu anaweza akakosa kibali kwa sababu ya hizi roho zinamkosesha kibali. Lakini hizi roho zinaweza kumvalisha mtu sura mbaya ya kukosa kibali. Wakati unajitokeza wewe, kinachoonekana sio sura yako, kinachoonekana ni ile sura ya kukosa kibali. Unatafuta kazi, unapeleka interview, unaitwa kwenye interview mbalimbali, lakini unashangaa hakuna kibali. Kwa nini kibali chako kuna mahali kimekamatwa? Kwa wakati mwingine ni lazima kuombea sura yako ipate kibali. Unaweza ukashangaa tu mtu anasema ile jamaa ana sura nzito, afu sio sura nzito. Wangapi washasikia hiyo? Hata sio sura, yule dada ana sura nzito, hata sio sura nzito. Kibali. Ameibadilisha ile sura kuwa nzito, lakini kumbe sio nzito. Kibali. Kibali. Unashangaa mtu anasema ule jamaa ana maneno mabaya. Kibali. Ameshika maneno yako. Kibali. Kwa hiyo roho ya kukosa kibali ni roho ya kuchukiwa. Ni roho ambayo inakutengenezea kuwa mtu wa kulaumiwa, laumiwa. Kuonekana umebeba mabaya tu. Na sasa mtu ukiwa na hii roho, kama hujaishughulikia, kila unapoambiwa umefanya mabaya, ndivyo unavyoendelea kufanya mabaya zaidi ili wakuseme zaidi. Kibali. Kwamba watanitambua, subiri sasa nitakachowaonyesha. Kwa hiyo badala ya kurekebisha unaendelea kuharibu zaidi. Sasa watanikoma. Subiri, nilikuwa na rangi fulani hivi kama ya njano, nabadilisha kidogo na kuwa na ya blue. Kibali kimekamatwa bila we kujua. Kibali kikikamatwa, unakuwa ni mtu ambaye huna utulivu. Unakuwa ni mtu wa kutangatanga. Na hawa jamaa wakiamua kukukamata katika ile eneo, watakuvisha kila roho. Unasikia jamaa na sura ya ulevi, eh? Umeshawahi kusikia hiyo kitu? Jamaa anavyoonekana onekana tu ni mlevi. Kilichomtambulisha ni nini? Sura. Jamaa, yule dada ana sura ya kikahaba. Ni nini? Sura. Yule dada ana macho ya kikahaba. Nini? Yule mama, yule dada ana maneno ya kikahaba. Nini? Yule dada ana mwenendo wa kikahaba. Nini? Yule dada ana mavazi ya kikahaba. Nini? Kwa kuna kakitu huwa wanakalenga ili kukuharibia. Kwa kisha gundua hivyo, dili, watakuvisha sura ya ulevi, watakuvisha sura ya ukahaba, watakuvisha sura ya kinywa cha uongo, watakuvisha tabia ya ubaguzi, watakuvisha roho ya uchonganishi, watakuvisha roho ya wivu, watakuvisha roho ya fitina, watakuvisha roho ya uzushi, watakuvisha roho ya ghadhabu, watakuvisha roho ya uchungu, watakuvisha roho ya huzuni, watakuvisha roho ya kuchoka. Umekaa umechoka choka tu, sura imechoka, mwili umechoka na kila kitu kimechoka. Ni muhimu sana kudili. Lakini wakiona kwamba kuna watu wanajaribu kuona kwamba una kitu, huwa naongea sana na mabinti, ukianza kuona vipele vipele usoni, unakuna, unakuna, hichi unakikuna, hichi unakikuna, hichi unakikuna, utabadilisha mafuta ya kila aina, lakini sura yako haitapendeza. Dili na kibali kwanza kabla kuhangaika na mafuta. Alafu kila mafuta unayobadilisha unawashwa uso. Unawashwa uso. Unakuwa kama kuna mabuibui. Wakati mwingine unaweza ukahisi kama kuna vitu vinakutembea usoni. Acha kuhangaika na mafuta, anza kuhangaika na kibali. Bwana asifiwe. Kuna watu wananielewa. Oh jamani, nimetumia sabuni mbaya. Dada, hebu nisaidie sabuni nzuri. Utahangaika kwa marafiki zako wote kutamani sura yao. Utanunua sabuni zote. Na kila sabuni utakayonunua itakukata nini? Kibali.
Bwana atusaidie. Lakini kujichukia, unajichukia, yani mimi sijipendi. Wangapi washakutana na mtu anasema hivyo? Mimi sijipendi, najichukia tu. Yaani mtu anajichukia mpaka anatamani kujiua. Si neri nife tu, neri nife. Kwa nini naishi duniani? Kibali. Kibali. Kuonekana mbaya mbaya tu. Hapa ni mbaya, hapa ni mbaya. Wewe unaga mema. Kila unakokwenda mema yako huwa yanafunikwa, mabaya yako ndio yanafufuliwa. Kibali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nimezungumza hivi vitu. Naomba tujifunze na ninaomba tushughulike. Kabla ya kushughulika katika ulimwengu wa mwili, tushughulike katika ulimwengu wa roho na haya mapepo yaliyobeba sura za mizimu yanayosumbua watu. 90% bara letu la Afrika linasumbuliwa na hizi roho. Kwa nini? 90% bara letu la Afrika ni roho zilizokuwa zinatawala zamani. Waliabudu miungu, waliabudu mizimu, ushawi, chau, ushirikina. Ni roho zilizotesa. Kwa ni roho ambazo zipo katika kila jamii. Kama bibi yako, babu yako alikwepa hii, kuna watu katikati yamkini wapo. Na kama wapo, hizi roho zinatesa. Wewe unateswa katika roho ipi? Ni roho ipi inayokufuatilia katika hivi vitu vyote nilivyovizungumza hapa? Ipi inakutesa? Ni ugumu wa kutokufanikiwa unaokutesa? Ni kukosa kibali? Kinachokutesa ni kitu gani? Jichunguze na ufanye haraka kushughulika na vitu katika ulimwengu wa roho. Niliwahi kusema na narudia kusema, matokeo yoyote katika ulimwengu wa mwili yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kama kibali umekikosa katika ulimwengu wa mwili, kinaanzia ulimwengu wa roho. Dili na ulimwengu wa roho, alafu leta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Ukiona wewe ni mtu wa kukataliwa bila sababu, na ulikuwa unapendwa alafu ghafla umekataliwa, ujue kibali chako kimeanza kukamatwa, kishughulikie. Ukiona umeanza kuzalishiwa chuki kwenye familia, kwenye ukoo, kwa jamii, kazini bila sababu, dili na kibali. Ukianza kulipwa mabaya wakati unatenda mema, dili na kibali. Ukiona ni mtu unalaumiwa laumiwa, jamani, sasa mimi nimefanya nini? Makosa yangu yako wapi? Dili na kibali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukianza kuona mtu anasemwa, huyu jamaa amekuwa mlevi, mbona sura yake kama inaonekana analewa lewa. Unajua hata sisi wachungaji watu tunaambiwa tumelewa. Mchungaji kanywa nini? Mbona hata hajanywa? Kibali kimeanza kushughulikiwa. Kibali. Ukianza kuambiwa iwe mwanamke iwe mwanaume, huyu mtu ana roho ya kikahaba, dili na kibali. Huyu mtu ana ubaguzi, dili na kibali. Huyu mtu ni mchonganishi, dili na kibali. Huyu mtu ana wivu, dili na kibali. Huyu mtu anasingizia, dili na kibali. Huyu mtu amejaa ghadhabu, dili na kibali. Huyu mtu ana roho ya ukatili, ana sura ya ukatili, dili na kibali. Huyu mtu ana uchungu, dili na kibali. Huyu mtu ana huzuni. Kuna watu ushaga kukutana nao kaambiwa, wewe mbona roho yako, mbona kama uso wako una huzuni? Mshakisikia hiyo eh? Jua kibali chako, alafu huyo huzuni, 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 dili na kibali chako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanawake, vipele vingi usoni, dili na kibali. Kuwashwa washwa, dili na kibali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutokukubalika, dili na kibali. Dili na kibali. Haya mambo yapo na yanasumbua sana.
Mimi na wewe tusipochukua hatua ya kufunguka hapa, hatuwezi kuwafungua wengine. Kwa sababu chochote unachotaka kumsaidia mwenzako kianze kwako kwanza. Ukifunguka wewe utawasaidia wengine. Nenda kafanye ukaguzi katika maisha yako, ujichunguze na ujioji, nini kinachonisumbua mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Uko mahali hapa na unasema, katika vitu vyote ambavyo mchungaji umezungumza, mimi kuna kitu huwa kinanisumbua na mimi nimechukua kitu changu hapo ambacho huwa kinanisumbua na naenda kushughulika nacho. Nyosha mkono wako juu. Shusha mkono wako. Wanaosema leo nimepata kitu na ninajua hichi kitu nilichokipata kimenifungua mahali ambako nilikuwa sijui hii siri, lakini sasa nimeanza kugundua kumbe hichi kinachonitesa ni hawa jamaa wanashughulikia eneo langu fulani, au la kibali au cha kutokufanikiwa. Nyosha mkono juu. Mungu akubariki sana. Tutaenda kuomba katika hilo ambalo wewe umeona kwamba linakugusa. Mwambie Mungu, naomba unisafishe kwa ile damu ya thamani ambayo inaweza kusafisha na kuondoa uchafu wote. Neno la Mungu linasema katika Isaya, alidharauliwa, alidhihakiwa, akawa mtu wa huzuni nyingi, akakosa kibali mbele za watu, ili wewe upate kuwa na kibali. Alifanyika kuwa masikini ili upate kutoka mahali ulipo na kufanikiwa. Aliyemsamehe Kaini na matendo yake yote ya uuaji. Na Agano Jipya linasema damu yake ndiyo damu inenayo mema kuliko damu ya Abel. Leo iko hapa kukunenea mema. Iko hapa kukufutia kila ambacho shetani anakiweka kuwa doa kwako na kukufanya kuwa kiumbe kipya katika maisha yako. Nyosha mkono wako moja juu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelipokea, na kuanzia leo nitashughulika. Mimi wa jana sio wa leo na wala sio wa kesho. Ninakiri, ninatamka kujiondoa kwenye vinasaba vyote ambavyo shetani aliniweka kupitia mihuri ya mizimu katika ulimwengu wa roho. E Mungu Baba, hiyo mizimu ya roho za mapepo ninaitangazia leo, mwili wangu ni hekalo la Roho Mtakatifu. Kuanzia leo, mtu yeyote asinitabishi, kiumbe chochote kisinitabishi, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa za Kristo, mihuri ya Kristo. Kila muhuri niliyopigwa kwa siri kupitia maisha ya asili, ninaufuta, ninaufuta, ninaufuta kwa jina la Yesu. Iwe muhuri wa maadili, wa tabia, wa mwonekano, ninaufuta kwa jina la Yesu. Iwe muhuri wa kutokufanikiwa, ninaufuta kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo Bwana, Iwe muhuri uliopigwa kuashimanishwa na roho nisizozijua, kokote ambako huo muhuri ulipigwa, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Ninaufuta, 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 ninaufuta kwa jina la Yesu. Iwe mihuri iliyobeba uchawi, naifuta, naifuta, naifuta. Iwe mihuri iliyobeba na mizimu, naifuta, naifuta. Iwe mihuri iliyopigwa na wanadamu, naifuta, naifuta kwa jina la Yesu, naifuta. Sema, roho za mihuri hamtasimamia maisha yangu kuanzia leo. Mihuri ya kutengwa, mihuri ya kuchukiwa, mihuri ya kuharibu mahusiano, mihuri ya kukataliwa, ninaiharibu. Toka, toeka, futika kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema, kuanzia sasa maisha yangu hayatabebwa na mihuri tena mibaya, bali Yesu Kristo kupitia Roho wako Mtakatifu ukanipe muhuri wako nitakaotembea nao, iwe kwa usemi, iwe kwa mwenendo, iwe kwa tabia, iwe kwa maadili, iwe kwa maisha ya kiroho, iwe kufanikiwa, iwe kutajirika, iwe utumishi, iwe karama, iwe vipawa. Kwa jina la Yesu ninatangaza, nitabeba, itabeba, vitabeba muhuri wa Kristo kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu imekuwa na imetendeka na imekuwa halisi, na hiyo mihuri haitasimamia kizazi changu cha kwanza mpaka cha mwisho. Imekuwa hivyo na imetendeka. Amen. Pigia Yesu makofi. Baba, asante kwa ile neno lako. Haya ni mafundisho magumu na mazito sana, lakini ni mafundisho yanayotusaidia kufungua vifungo na nira zilizofungwa katika maisha ya watu, ambako mapepo yamejimilikisha hatima za watu. Ni majira ya watu kufunguliwa na kuzijua siri za yule mwovu ili kujiondoka katika nyakati hizi za mwisho. Baba, watoto wako wamelisikia neno lako. Acha neno hili lijirudie katika maisha yao na lifanyike kuwa mbegu itakayoleta mavuno katika ufalme wao. Shukuru Mungu, maana ninaamini mavuno yatakayotokea yatarudisha sifa kwako Bwana. Wafanye kuwa wanafunzi wa wengine na wafanye kuwafundisha wengine, ili Bwana wale wengine wapate kuzijua siri hizi za ufalme wako. Maana ulisema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wale hawakujaliwa. Wale ambao hawakujaliwa tuendewe nao wapate kujaliwa kuzijua siri hizi za ufalme, ili Mungu tupate kuyaishi yale maisha yanayokupendeza. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, libariki neno lako na ulifanye kuwa mbegu kwa watoto wako, kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi. Tukae chini. Leo tumefikia mwisho katika kipengele hichi cha roho au mihuri katika kipengele cha mizimu. Jumapili, Mungu akinipa nafasi, katika kipengele hichi nitakuwa namalizia kipengele cha mwisho au vipengele viwili.
Na kipengele cha mwisho nitakachokuwa ninakizungumza siku ile ya Jumapili ni mihuri inayoambatana na roho za mateso. Kuna mihuri ya mateso. Unapigwa muhuri mpaka maisha yako yanaishia kwenye mateso. Mateso toka ulipozaliwa, mateso mpaka kufa. Kwa hiyo tutaenda kuzungumzia hapa katika hichi kipengele cha roho ya mateso. Na tutazungumzia pia kipengele cha akili. Kukosa akili wakati wewe ni mwenye akili. Akili zipi? Tutakwenda kuangalia hizo aina za akili ambazo shetani huwa anakamata kwako. Kwa hiyo tutadili na maeneo hayo mawili siku ya Jumapili. Nimesema tutadili na kitu gani? Mateso na akili. Sawa eh? Kwa hiyo tutakutana siku ya Jumapili katika hivi vipengele viwili, na nitakuwa ninamalizia hapo somo letu la mihuri katika kipengele cha eneo la mihuri ya shetani. Na Mungu akinipa neema, Jumapili hiyo hiyo naweza kuanza sasa muhuri wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambaye umefuatilia somo hili na unaendelea kufuatilia somo hili, na liendelee kufanyika kuwa faida kwako. Mkaribishe na mwingine apate faida katika somo hili ambalo ni maisha yetu halisi na ni maisha yetu ambayo tunayaishi kila kukicha. Wewe ambaye umepata, tafadhali msaidie na yule ambaye hajapata, na umsaidie. Clip zipo mtandaoni, endelea kumrushia apate naye kujifunza, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tumshangilie Yesu kwa makofi.